Maneno yangu yatakuwa mafupi sana. Ni kusema alhamdulillah, tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata hapa Tunis. Mengine yote nitaongea, lakini kubwa ni kumshukuru Maulana. Kwa sababu gani nakwambia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu? Wakati tunaondoka Dar es Salaam tunakuja baada ya matokeo ya mchezo wa kwanza, si tu kwamba ni wapinzani ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusu Young Africans, bali mashabiki pia na wanachama Young Africans walikuwa wamekatia tamaa kabisa timu yao. Maoni yalikuwa mengi, negative comment zilikuwa nyingi kwa wachezaji. Kwa hiyo kama viongozi ili tulazimu kuzungumza sana na wachezaji, kuwaweka sawa kisaikolojia, kuzungumza sana na benchi la ufundi, kuwaonyesha watu wengine wanaweza kuwakatia tamaa, lakini ni jukumu lenu kupambania na kuweza kuleta furaha kwenye kikosi cha Young Africans. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Tunis, mazingira hayakuwa rafiki kama ambavyo ilionekana kwa picha ya kawaida. Unajua wenzetu wa kaskazini sasa hivi kwa sababu ya hizi taarifa za matukio haya nje ya uwanja kuripotiwa sana, basi yale matukio ya zamani unasikia sijui uwanja wa ndege umechelewa, sijui kuna fujo hotelini, hawakuonyesha sasa hivi. Sasa hivi watakupa mazingira magumu kwenye uwanja. Tumeona leo Club Africain mambo yalivyokuwa magumu. Shughuli ilikuwa pevu kweli kweli, kwa sababu ambacho watu wengi hawakijui, wakati tunakuja kucheza huu mchezo palikuwa pana tukio limeendelea hapa la mashabiki wa Club Africain na jeshi la polisi la hapa, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna mashabiki wa Club Africain walikuwa wamefariki na mashabiki walikuwa wanahusisha kifo chao na askari, kwa maana walifanya labda kutuliza ghasia, wakatumia nguvu sana, pengine wakasababisha umauti wale watu. Kwa mashabiki walikuja na hasira kwa Young Africans na hasira kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hapo utaelewa tension ilikuwa kiasi gani. Nimeshuhudia mimi atmosphere tofauti, sijawahi ku experience hii kwenye maisha yangu. Nimeona mashabiki wakibishana na askari kwa vyombo vya moto. Unajua si jambo, si tumezoea kule Afrika, labda kwa Tanzania, nchi zetu za karibu pale, mashabiki wanarushaga tu chupa. Wakikasirika washa chupa, polisi wakitoa mabomu machozi, shughuli imeisha. Lakini huku ulikuwa unaona mzee, polisi akitoa bomu na jamaa wanajikoka wanatupa nao chombo chao. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki, lakini nafikiri wachezaji walishikana pamoja na wakaamini kwamba hii ni nafasi yao kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans na kucheza hatua makundi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tulilolipanga limewezekana hapa Tunis. Sisi viongozi tunaridhishwa na performance ya Young Africans muda wote. Tunaamini kwenye football kuna nyakati mbaya na kuna nyakati nzuri. Ni wachezaji wachache duniani, even the great Pele, Maradona, kwenye karia zao si kwamba walicheza mpira katika kiwango cha juu siku zote. Ziko nyakati nzuri, ziko nyakati mbaya. Kwa hiyo viongozi tunaelewa hizo nyakati, kama ambavyo ilitokea kwenye mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam, na tuliamini kwa quality ya maplayer ambao tuko nao tuna nafasi ya kuja kufanya vizuri ugeni. Maana kila mara ilikuwa nikihubiri kuhusu quality ya wachezaji wa Yanga. Watu waliona kama nazungumza propaganda au napiga kelele, lakini nilichokuwa nakisema ndio hichi ambacho mmekiona leo. Young Africans tuna wachezaji ambao wanaweza kushinda mechi sasa hivi dhidi ya timu yoyote ile Afrika, popote pale. Hilo sina wasiwasi nalo kabisa, kwa sababu mimi nikiuzungumza mpira nazungumza kwa picha ya kufahamu mpira. Sina elimu kubwa sana ya ukocha, lakini kwa level ambayo nimepata angalau imenipa ABC ya kujua mpira ulivyo. Kwa hiyo nikikwambia hii timu ina quality, I mean it. Najua kuna nyakati mbaya, lakini quality iko pale. Nyakati mbaya za Young Africans ingekuwa inapoteza mchezo kila siku, lakini kwa sababu tuna quality, hata katika nyakati mbaya tunaweza kuhakikisha tunapata matokeo hata ya alama moja au tunapata sare. Kwa hiyo tuna support kile ambacho wachezaji wanakifanya wakati wote, na tunaamini leo. Ndio maana kila player ukizungumza naye hapa wanakuambia ushindi huu ni kwa ajili ya mashabiki wetu. Hawawezi hawa kujibishana na mashabiki. Mashabiki wanachotaka ni timu ishinde, lakini hawa wanaumizwa na ile negative Comment za mashabiki, kwa sababu kwenye nyakati ngumu unahitaji shabiki wako ndo aje akuinue msonge yote mbele. Kwa hiyo hawa wanahitaji mashabiki katika nyakati hizo. Kwa leo wamededicate ushindi huu kwa mashabiki wa Young Africa. Sababu moja tu, kuwaambia kwamba zipo nyakati mbaya na zipo nyakati nzuri. Dar es Salaam tulishindwa kwa furaha, wameweza kupambania furaha yao umbali mrefu. Wameweza kushinda pambana katika mazingira magumu pale Rades na timu ipata matokeo. Kwa hiyo ni wapongeze sana wachezaji wa Young Africans. Yes, sio kwamba wachezaji wanaishi dunia tofauti na ambayo tunaishi sisi. Wanasoma comment, wanasikiza vyombo vya habari. Mtu kama Mayele anakwambia DM yake ilikuwa inajaa message za mashabiki, ampambani nyie, mnakula za bure na nini. Ni watu ambao wamewapa furaha kwa msimu mzima, lakini wamekuja kumwattack kwa performance ya mchezo mmoja ambao iliisha bila bila. Sasa kama mchezaji hawezi naye kuwa anajibu majibu yake, sorry, unajua usiku usingizi na yenyewe. Majibu yake yeye Fisto ni performance nzuri uwanjani. Kwa hiyo pressure of course ile ilivyokuja, wachezaji walikuwa mashabiki waliwataka wachezaji hadi kwenye akaunti zao binafsi, DM, mwenye namba ya simu ya Faisal amemtumia message nini, lakini yote wachezaji walionyesha how strong wako kwenye kuhimili hizo pressure, wakasafiri umbali mrefu kuja hapa na kuhakikisha wanapambana na timu iweze kupata matokeo. Wachezaji walikuwa wanautaka sana mchezo. Toka tupo kule Sousse Tunisia, kule Sousse, mji wa Sousse, walikuwa hata kwenye training wenyewe walikuwa wanahamasishana, wanakosoana muda ambao hawafanyi vizuri. Yaani kabla kocha hajaingia, kama mtu anakosea kitu afanye kwenye userious ambao unatakiwa, ulikuwa unaona wachezaji wakihamasishana wenyewe, kukosoana, kusukumana kwenda kwenye kitu sahihi. Kwa maana yake ni kwamba players walikuwa wanahitaji hii mechi, wao wenyewe walikuwa wanahitaji hii mechi, na nashukuru Mwenyezi Mungu wamepambana kuweza kupata matokeo. Yaani hakuna kingine ambacho unaweza kusema, wamepambana sana wa jamaa kuweza kuhakikisha leo tunapata ushindi. Sio sare, ushindi wa goli moja. Si timu nyingi zinaweza kushinda mechi kwenye nchi ya Mwarabu kwa dakika 90. Si timu nyingi zinaweza kufanya hivyo. Kwa Tanzania sio kuna timu ishawahi kufanya. Lakini nafikiri Young Africans imeweza kuja Tunisia, moja ya taifa kubwa la kimpira. Hii Tunisia inashiriki World Cup mzee. Kwa hiyo ni taifa la mpira hili. Ukija taifa la kaskazini, yes.
Mataifa ya kaskazini.
Kwa hiyo ukija hapa Tunisia, taifa ambalo linashiriki World Cup na ukashinda mechi dhidi ya klabu yao, klabu kubwa, klabu kongwe. Kwanza malengo makubwa ya Young Africans ni kwanza ni kutetea mataji ambayo tumeyashinda msimu uliopita, lakini kwenye michuano ya Afrika tulikuwa tuna aim ya kucheza hatua ya makundi kwenye mashindano ya CAF msimu huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulikosa kule kwenye Champions League, tumepata kwenye Confederation. Wachezaji nazungumza nao individual wananiambia boss, inawezekana sisi kucheza quarter final. Wananiambia inawezekana. Tuna michezo mitatu nyumbani, mitatu ugenini. Inawezekana sisi kucheza quarter final. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kadri unavyoachieve kitu kimoja una set target nyingine. Mwenyezi Mungu akijalia tuna target ya kutetea mataji yetu ya nyumbani, na huko Afrika tukifika robo finali pia itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwetu.